Of nearly 1,000 leaders from central Kenya are currently in Kabarak to pay homage to the family of the late former President Daniel Arap Moi. Let's cross over live and listen in.
Ninasimama hapa kwanza, kama nimetambua viongozi wote ambao wamefika hapa kwetu nyumbani Kabarak. Haitakuwa mengi kwa sababu nikisimama hapa nasimama kwa unyenyekevu. Unyenyekevu kwa sababu nyinyi wakazi wa mlima umechukua jukumu yenu kukuja paka hapa kwetu nyumbani kuomboleza nasi. Mungu awabariki. Asanteni, asanteni. Na vile tunasema kwa kilugha yetu ya nyumbani, kongoi, kongoi ni nitenyi ngweny akipsengwet, kongoi. Thank you. Pili, kwa sababu ya mila yetu tena ya Kalenjin, tunakaanga siku 40 wakati mzee wa Mpoma ameshaenda, na wakati huo hatutoki na hatusemi mambo ambayo itaguza mtu vibaya, na tunatulia, tunaomba, tunafikiria yale yote mzee alitueleza na tutumize. Alafu tukimaliza hiyo siku 40 tunaitana kama jamii na wazee wetu wote, ndio tunaanza sasa safari ya kumalizana na ng'ombe zake na kadhalika. Lakini inanibidi siwezi kusema mengi mpaka wakati hiyo. So yangu tu ndio kusimama hapa kuwashukuru. Thank you from the bottom of our hearts on my behalf, the behalf of the larger Moi family. Thank you. Thank you, thank you. God bless you. Thank you for coming. Thank you for your words of comfort. Thank you for the outpouring of love that you showed for Mzee. Thank you for the respect that you showed him when he went. And thank you most importantly for your prayers. Hiyo ndio ilikuwa muhimu sana kwetu, hasa sisi ambayo tunaogopa Mwenyezi Mungu. Na tunasema usisimame, simama, usimame kusema tuombelea. Tunasemanga even at this time tunaombea his soul. Mungu amweke pale pema. So that is a continuous process, na kama familia sisi tutaendelea mpaka wakati Mungu atatuita sisi twende hiyo msafara. Ile furaha tu ningependa niwaeleze nyinyi watu wa mlima, ile furaha nilikuwa nayo kwa hii yote ambayo imetokea ni kwamba nilikaa na mzee mpaka nikatoka kwangu huko, shamba yangu ndio iko huko Mogotio, karibu kilomita 20 kutoka hapa. Lakini the last 3 years mzee tukakaa na yeye, na siku moja tu akasema, jioni unaenda wapi? Kwa sababu nilikuwa nakulanga breakfast na yeye na dinner, na ngoja saa ile ameenda kupumzika, mi naenda kwangu. So iko wakati mmoja alinieleza, sasa kijana, kwa kilugha, unaenda wapi leo jioni? Akasema narudi nyumbani, naenda nyumbani. Akanieleza, hapana, kutoka leo hapa ni kwako, wewe kaa nami hapa, hii sasa nyumba ile na yeye. Na akanieleza kwa Kalenjin tena, kwani wewe bado unazaazaa, si hiyo maneno ume. So watoto ni wakubwa, kuja kaa tukae pamoja. So nilikaa naye From then mpaka wakati ambayo Mwenyezi Mungu alimchukua, wakati alikuwa Nairobi Hospital. Mtu wa mwisho ambaye aliona ni alikuwa mimi, alafu akapumua ile ya mwisho saa 11 5:20 tarehe 4 February. Ile furaha tu niko nayo ni kwamba mzee alikaa, hakutoka, hakuenda kando na upendo ambao alikuwa naye Mwenyezi Mungu. His love for Christ, his love for the Lord was unshakable mpaka wakati wa mwisho. So for me, niko na hakika kwa roho yangu na sisi kama familia kwamba mzee ako mbinguni, na mzee sasa pale ako anatuona sisi zote, na ako kwa furaha pale ako, na lazima hata yeye anashukuru nyinyi kusema watu ametoka mbali wakuje waseme pole kwa watoto wake na jamii yake. So asanteni tena. Mengi imesemwa na viongozi ambao wamesema wakati tumalize hii siku 40 tuanze sasa kutembea, tukuje mpaka nyumbani, na ningependa niwahakikishe kwamba nitakuja nyumbani mashinani ya kwanza kushukuru wenzenu ambao wako nyumbani, ambao waliwacha nyumbani, kusema asante, asante kwao. Ya pili ndio unajua, wanasema Kikuyu si watu wanafundishwa, si ni watu already wamesoma bahasha nini iko ndani. So tutakuja hata kwa hiyo kazi, hiyo bahasha, ndio siku hiyo tutasoma hapo, sisi zote tukiwa pamoja, tusaidie watu wetu huko nyumbani. Hasa wakati huu tunataka tuinue uchumi ya watu, because at this particular time iko chini kidogo, lakini tukimaliza, ndio hiyo mimi nasemanga, tafadhali tafadhali tupatie rais nafasi in this few years ambayo inabaki, tumpatie nafasi afufue uchumi, sababu hasa nyinyi watu wa Mount Kenya, the economy is basically run by yourselves, unajua hivyo. Na tusipopatia rais nafasi afanye kazi yake, we're all going to be in trouble, sisi zote. So tumkinge, tumchunge, tumpatie apate hiyo nafasi, atusaidie sisi zote. Kama ni agenda zake iendelee. Priority yake mimi najua ni kufufua uchumi yetu sisi zote. Iko BBI ambayo imetokea, na sijui sasa kama vile Mheshimiwa Kamket amesema, kwa sababu hii mkutano leo ndio wametueleza, wanasema hii mkutano itakuwa ya mwisho kwa sababu corona imekuja, na vile Mheshimiwa Salat alisema kutoka leo tafadhali usishikeshike watu hovyo hovyo. Mtu akikaribia wewe unatengea sasa habari mzuri mzuri, ndio, very good, I'm well, I wish you well. Na tutii yale ambayo tutaelezwa na wataalamu ya daktari. Ndio. So sisemi mengi. Asante tena, asanteni, asanteni wananchi. Unipatie tu nafasi wakati huo, after 40 days bas nitanena kunena, lakini kwa sasa karibu nyumbani, hapa ni kwetu, na vile Engineer Maina, senator mwenzangu na senior senator ambayo tunamheshimu, na sisi kama hii familia tunaheshimu Ephraim Maina sana kwa ile urafiki ambayo alikuwa nayo na mzee. Mpaka hata wakati mzee hakuwa anasikia vizuri, engineer alikuwa anakujanga all the time to the hospital kumwona. Mpaka wakati mwingine akakuwa kali sana na mimi kusema mbona unaacha hata tulete wataalamu kutoka nje waone mzee, utuleke kwa ndege tumchukue. He had that emotional attachment to mzee, and we are thankful very much, Engineer Maina. Asante sana. Na wengi ambao wako hapa, yale ambayo mengi walitufanyia kama familia, wote wote, kila pembe ya taifa letu ya Kenya tunasema asante, asante. Watu wa mlima, ujitayarishe, ujitayarishe. Huko mbele mi naona si mbaya. Ujitayarishe. Kwa kwetu tunasema ochopke, yani ujitayarishe kabisa. So sitasema mengi. Karibu, iko chakula ya kutosha, tumeangusha ng'ombe ya kutosha, na sijui kama iko ile chakula ile ingine. Unajua hiyo nitawachia.
Live from Kabarak, a delegation of more than 1,000 people drawn from the larger Mount Kenya region there, heading over to pay homage to the family of the late retired President Daniel Toroitich arap Moi. Just speaking there is his son, the Baringo Senator Gideon Moi. Let's take a short break here on Bottomline Africa. Do stay with us when we come back. More news making headlines.